News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy.
Mtu wangu
Na discuss kuhusu harusi.
Wewe umesikia vitu vyetu tumediscuss?
Nimesikia.
Yaani huyu anafanya interview huko lakini roho yake iko hapa. Kwa hiyo ana mawazo. What's your problem? Niko naongea na dada yangu tunapanga strategy.
Tuna share wote wa Tanzania.
Hapa tunaongea mambo mengine business kidogo.
Vingine vilikuwa vya siri.
Hamnioni?
Tunakuona lakini hiyo wanazengo nataka kusikia jambo lolote kutoka kwako bwana Madam Rita.
Nipo karibu, mtaniona sana.
Sana. Madam Rita, mwezi mtukufu Ramadhani kwako una maana gani?
Ndio hivyo mzuri. Ni mwezi mzuri ambao watu wanatulia na wanakuwa wanaomba Mungu. Kwa hiyo ni muda mzuri.
Anyway, madam, mimi nataka kusikia kutoka kwako kwenye ile moment ama timu ya judges. I wish kumweka Shishi pale katikati ya judges kwenye Bongo Star Search.
Timu ya nini?
Kweli.
Shishi atafanya kazi mzuri sana.
Umeona eh?
Lakini ana nafasi. Tutaongea naye, umenipa ushauri mzuri. Lakini tunafikiriaga, lakini Shishi very busy.
Okay.
Kazi yetu hiyo ina engage mtu ambaye hana, yani unabidi uache vitu kwa muda kama ni miezi mitatu.
Na hadi mume ni mwache.
Anazunguka na sisi. Tunazunguka naye miezi mitatu na biashara zake. Lakini ni kitu ambacho tunaweza kuongea. I think she will do very well.
Okay. Labda Shilole unaweza ukashare na sisi kuhusiana na ile ambalo pia madam anakuinvite labda uje kuwa jaji na nini.
Kama alivyosema itawezekana.
Atafanya vizuri sana.
Tunaweza, hamna kitu kinashindikana.
Amna.
Tukikaa tukizungumza miezi mitatu sio mingi sana.
Anaweka mtu pale.
Ewa pale Shishi Food kama ni mume nitaondoka naye. Niko naye, si ni mume wangu jamani. Au harusi.
Anaruhusiwa, si anakuwa anakasimama kama pale. Anakusubiria.
Ewa, kwa hiyo tuta arrange. Alafu watu watafurahia sana kuona tunakwenda pamoja eh?
Itakuwa vizuri sana.
Na itakuwa Bongo Star Search ya mara ya kwanza, itakuwa na msisimko sana kwa maana
Lakini kwa kweli ndio, itakuwa kitu kizuri.
ya umeona eh? So ni hayo tu jamani kwa madam.
Asanteni.
Tarehe 11 ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Shishi Food. Nitakuwa na jambo langu pale kwa ajili ya iftar, iftari tutafuturisha watu tofauti tofauti. So mapema sana jamani, karibuni sana na vitu vingine vingi vitaanzia pale.
Okay, so far tuambie kuhusiana na Women, umeionaje? By the way, pia wewe ni mwigizaji wa muda mrefu na kuna vitu ambavyo unaweza ukashare na sisi kuhusiana na Women.
Women ni series nzuri ambayo ndio kwanza imeanza na mimi nikiwemo humo ndani. Of course ina muda mrefu sana sijashiriki katika mambo ya sinema, lakini walivyonifuata na kunionyesha scene, na mimi script yao, na mimi nikamwambia Max it's okay, tunaweza kufanya kwa kuanzia kwa mimi nianze kufanya vile. Kwa sababu mimi napenda sana ukaksi ukaksi, yani ndio nikamwambia nataka scene ya kuwa police officer. Yeah, na kama unavyoona pale kwenye trailer naonekana nikiwa na harat harat, yani so poa yani. Yeah.
Pengine ulikuwa umemiss labda kuigiza kama hivi.
Yeah, sometimes, lakini si mi maisha yangu siku zote tu ni kama haya tu, movie ndo zinataka hivyo. So nimefurahi pia kuwepo katika Women. Yeah.
So unaingia unarudi rasmi sasa au utakuwa na
Kisha kusema kwamba
Nipo rasmi, nipo rasmi.
donoa donoa tu?
Mimi muda wote kazi inapigika.
Sawa.
Muziki tunapiga, movie tunapiga, si vitu vyote tunapiga.
Okay. Sawa, kitu gani cha msingi ambacho Shilole huwa anazingatia kwa watu ambao pia wanatamani kuigiza naye? Kwamba movie lazima iwe na hiki na hiki na hiki na
Sizingatii, lakini naangalia sana story. Story ndio inabebaga movie. Na story ikiwa mbaya hata mchezaji anaonekana mbaya. Kwa hiyo story ikiwa nzuri kila kitu kinaweza kuwa kizuri. Kwa hiyo mimi nazingatia sana story na production. Yes. Asanteni.
okay. Kolongo, unapomwangalia IPC juu mpaka chini, kwanza muonesheni juu mpaka chini. Unaweza kuihudumia?
Hiyo jinsi.
Unaweza kumiliki huyu mtoto?
Hiyo jinsi ya shilingi 1500.
1500.
Hii mimi kusajua baba yote dukani pata yote.
1500 jamani.
Bili baba yote. Na ndani hiyo bili hiyo moja tayari begi moja hiyo nywele yote maiti. Nitaka nini nataka hiyo.
Eh, eh, eh.
Hiyo baba sholi hiyo.
Kwani dada, kwa siku wewe matumizi yako ni shilingi ngapi?
1500 kazana 5000. Chips kubwa sana.
Eh, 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 eh. Wewe unajuaje matumizi yangu?
Mimi sina kwa karibu.
Eh? Wewe ndo mume wangu.
Hata.
Eh?
Tusome wako.
Eh, umejuaje sasa matumizi yangu?
Nasitegemee kwa mtu kama na wewe.
Eh, eh, jamani.
Hebu mzee Kalongo kwanza nipe swaga, nataka unieleshee mchumba, mpe maneno akuelewe kwanza kwamba ume fall in love na yeye.
Nilikuwa barazani nikisuka masupato. Nikasikia patapata sababu kwa viatu binti hujui hata watu. Jamani ule mnazomkinda wenye tembo tamu.
Wewe ndio mtu wangu kunishahamu jamani. Hebu naone huruma na kama binadamu. Jamani, tatizo liko wapi?
Tatizo una hela.
Pesa haisemi ya mamangu. Kwanza ridhia, baadaye mengine atafuata. Uko tayari? Nakupenda. Kwa kweli.
Tatizo kila mtu unamtaka.
Ah, mie wewe tu nafsi yangu roho yangu. Kweli tena. Tetete.
Tatizo unaangalia sana watu Instagram.
Telegram mimi sikimbia sio tena na wewe Telegram.
Ukiona wanawake wazuri wamevaa vizuri, wamejipodoa nini,
Sasa wale picha na wapataje kwenye picha? Wewe tuko live.
unawapataje? Si unawa DM?
Wewe kama ndakushe. DM tena? Hey, tunabadilisha DNA kwa heri.
Juma sikaliko. Sumelikuwa tu umesema.
Wewe.
Tunaenda naye unamlipia nauli.
Wewe usinishike, usinishike mimi.
Mimi ndo namweka kwanza mjini.
Hmm?
Nakulipia nauli na kufanyaje, si kweli?
Sasa nitakuwa nimeoa nimeolewa.
Sasa wewe si hautaki kunipa hela? Mimi si ndo nakupa hela.
Nitashukuru utanipa hela baadaye.
Haya.
Jamani.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy.